Ya, kwanza nipongeze sana hiyo programu ya Dream FM ambayo Dream FM kuja na hii intercollege competition kwa upande wa vyuo vyote katika mkoa wetu na jiji letu la Mbeya. Nipongeze hiyo program, ni nzuri sana, inawapa vijana kwanza kufahamiana licha ya kwamba walikuja hapa katika muktadha wa kusoma, lakini unakuta wanafahamiana na wanajenga udugu. Zamani, kama unavyojua shule fulani na shule fulani wakikutana ni kidogo kuna kuwepo na mpambano, lakini sasa hivi wanajenga undugu, wanakuwa na ushirikiano na kufahamiana zaidi. Lakini pia ni sehemu ya kuibua vipaji. Nilipata taarifa japokuwa sio rasmi, lakini niliambiwa katika timu ya KUOM kulikuwa tayari kuna mchezaji amekwisha kucheza kwa kufuata misingi ambayo inatakiwa ili naye aweze kuonekana kulingana na kipaji alichonacho. Lakini mwisho ni kuwapa wananchi burudani. Unaona wananchi wengi wanapenda kuangalia mpira, lakini sasa hawana fursa hiyo, hakuna timu zinazojitokeza. Kwa hiyo nyinyi mmeweza kufanya hivyo, watu wanakosa muda wa kwenda kufanya mambo mengine ya ajabu, wanakwenda kuangalia mpira, afu siku nzima inakuwa ni gumzo mpaka kesho yake. Mnakutana tena na timu nyingine inakuwa ni gumzo, mpira mpira mpira, na unakuta sasa pale japokuwa sio makocha, lakini unakuta wananchi wanaongelea vizuri sana jinsi ambavyo vijana wale wanacheza. Kwa hiyo nafurahia sana haya mashindano, kwa kweli ni mazuri sana.